Wapenzi wa Bongo Original East, mambo vipi? Basi kama kawaida ni ile ile sauti yenu inawakera, lakini na maumbea na matii kama yote, yani matii yale ya hot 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 in town. Basi bwana, leo kuna ile story watu tunaisema kwamba uhawara huwa hauishi. Yaani mwanaume anaweza akawa na wanawake 500 lakini kuna yule mmoja yani anashindwa ku move on. Leo mezani tunaye mkaka yetu Diamond Platnumz ambaye huyu bwana ameshindwa ku move on kutoka kwa hawara wake wa miaka karibu 13 sasa, Hamisa Mobetto. Na tunathibitisha kwamba Diamond ameshindwa ku move on na probably Hamisa pia naye ameshindwa ku move on, kwa sababu tunajua kwamba kumekuwa na beef la hapa na pale chini kwa chini kati ya Diamond Platnumz na Fred Vunjabei, japo wakija public wanasema kwamba wako sawa kabisa, lakini bwana, vitendo wanasema kwamba vitendo vinaongea kuliko maneno ya mdomoni. Tunajua kwamba last time Diamond na Fred Vunjabei walipeana maneno maneno, mzozo kama wote, mpaka watu wakatoleana mabastora, lakini kisa tu ni huyu dem, na probably that's why Mama Dangote huwa ana feel bad kwa sababu anaona kama mbona huyu mwanangu ana madem 260 lakini kwa Hamisa Mobetto anashindwa ku move on. Na uthibitisho wa kwamba Diamond ameshindwa ku move on ni kitendo chake yeye kurudisha mahaba kama yote kwa dada Shishi Shishi Baby. Tunajua kabisa kipindi Shilole na mumewe Uchebe wametengana, Diamond aliweka mapenzi yote na mahaba yote kwa kaka yetu Uchebe, yaani mambo ya boti party, kumvalisha na nini na nini, yani mpaka gym kama yote. Yeye alitaka alimwambia kwamba Uchebe bwana, mapenzi yameisha, lakini usifulie maisha uliotoka wewe ndio mimi nimetoka, shida kama zote, tupambane tukomae, nataka nikutengeneze kuwa star. Kwa Uchebe akajisogeza pale Wasafi, huku Shilole akiwa amebaki yeye kama yeye, na Uchebe akawa anaonyesha bata kama lote, kumposti Diamond kama kote. Lakini bwana, si unajua fame ikishaingia alafu mshamba ni mshamba tu. Huyu Uchebe ni kama ana ushamba fulani alafu ana uswahili kama unavyoona anavyomrushia vijembe kila siku Shishi, sijui mwanamke aende gym aache kula michemsho na nini. Kwa mwanaume aliye move on hatakiwi kuwa na uswahili huo. Uchebe bwana, tamaa yake ya pesa na kuto kuona mbali, akakimbilia kwa Fred Vunjabei ambaye ni mhasimu wa Diamond Platnumz. Kwa Uchebe akaanza kutangaza maduka ya Fred Vunjabei, mara amesafiri kwenda uvumbuzi wa duka la Fred Vunjabei. Diamond Platnumz kuona kwamba Uchebe amemsaliti, karudi kwenye timu ya Fred Vunjabei na mambo yakawa kama hivyo. Diamond akarudisha mahaba kwa Shishi Shilole Bebe. Alianza kwa kumkaribisha siku za Boss Lady alipokuwa Tanzania, na pia tumeona kwamba amempeleka mpaka Koffi Olomide kwa Shishi Shishi Food ili tu kumkomesha kaka yetu Uchebe. Je, ishu gani inamfanya Diamond ashindwe kumove on kutoka kwa Hamisa Mobetto? Kwa sababu kama kweli Diamond amemove on kutoka kwa Hamisa Mobetto, I don't think ingekuwa ni big deal kwa Uchebe kufanya kazi na Fred Vunjabei. Na of course last week tuliwaambia kwamba Hamisa Mobetto na Fred Vunjabei mahaba yamerudi kama yote, naye amepigwa chini na haamini. Na dada naye baada ya kuwa amepigwa chini alianza kufanya show off kiki kama zote, mabodyguard kama wote, ili tu ajionyeshe kwamba yuko fresh. Uzuri wa mastaa bwana, wakipigwa chini huwa tunajua kwa sababu ya matendo yao. Kwa hiyo akawa anajaribu kujionyesha kwamba niko sawa tu, I can survive without you, na akaanza kujionyesha kwamba yeye ni close to Diamond Platnumz. Kwa hiyo akatoka tena kwenye timu ya Fred Vunjabei akarudi kwa timu ya Diamond Platnumz na akaanza kumpost again kwamba Diamond Platnumz is the best, something like that. Kwa hiyo sasa hivi mastaa wanaoenda kwa Fred Vunjabei wanakuwa wajisahau kabisa, kwa sababu Diamond Platnumz hataki kuwaona, na mastaa wanaokuwa kwa Diamond Platnumz Fred anazidi kuwavuta. Sasa Uchebe angekuwa na akili, kwa sababu nikwambie kitu, fame inakuja na faida nyingi sana. Watu wote waliojisogeza kwa Diamond Platnumz tunaweza tukaona kwamba they are doing well. Mfano mzuri ni Juma Lokole ambaye alielezea story yake kidogo jinsi alivyokutana na Diamond Platnumz. Yeye Juma alisema kwamba alikuwa tu ni mtu wa matimu, sijui timpeni na nini na nini. Baadaye huyo dada anaitwa Juju alimsogeza, no, ni Juju ama ni Dumi, something like that, alimsogeza kwa familia ya Diamond Platnumz, na alikuwa anaogopa kabisa hata kuongea na Esma ama Mama Dangote, lakini alisogezwa kujisogeza mpaka sasa hivi tunaona kwamba Juma Lokole is doing so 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 well kwenye umbea na kipindi cha redioni, na ameshakuwa professional, yani sio tena mtu alikuwa anachukuliwa tu cha umbea. Sasa hivi anapokea mshahara mwisho wa mwezi, huku anafanya biashara zake na pia Anafanya mtandao biashara vizuri. Kwa hiyo Mr. Uchebe kama angeendelea kuitumia Wasafi vizuri, magari yote angetengenezwa kwa Uchebe, angeendelea kubrand Uchebe, lakini kwa sababu ya tamaa ya pesa za haraka haraka, Mr. Uchebe amekimbilia kwa Fredi, na tunavyomjua Fredi anataka watu wanaokiki mtandaoni. So Uchebe akipoteza kiki, Fredi hatofanya naye kazi. Fredi is an opportunist, kwamba akikuona wewe unatamba mtandaoni anakupa dili la kwenda kufungua biashara yake, na utakapopotea mtandaoni na yeye anapotea. Je, ni nani anayekufanya utambe mtandaoni? Of course ni Wasafi. So kama Uchebe amevumavuma sana na kupata gym board na kila kitu kipindi ako nao WCB, na sasa hivi amerudi kwa Fredi, tumeanza kumsahau kwa sababu matukio yote ya WCB alikuwa anaonekana. Na 100% ni kwamba Diamond Platnumz haja move on from Hamisa Mobetto, kwa sababu kama angekuwa ame move on from Hamisa Mobetto asingekuwa anachukia kampani yote inayoongozana na Fred Vunjabei. Na je, wewe wahisi Hamisa Mobetto this time atarasti how long na Fred ama atabaki atarudi tena kwa Diamond Platnumz? Haya mapenzi yao ya on and off yanatuchosha. Waamue moja, kama wameamua sasa bwana, huu utoto tuache, tuoane, tulee mtoto, ama kila mtu a move on na Diamond aoe. Shida kubwa ya Diamond Platnumz, anampenda Hamisa, lakini anaona kama Hamisa ni yani labda ni mtoto mtoto ama sio, I don't know how anavyoishi, lakini ni kama hajawa so much kumweka public for some reason, I'm not so sure why, lakini nahisi kwamba anampenda sana, kwa sababu kwa nini amegoma kuwa karibu na timu yoyote inayojihusisha na Hamisa? And kama hivi ya Uchebe ni ushahidi tosha kwamba Uchebe kapigwa chini, Shilole karudishwa kambini, kisa tu Fred Vunjabei. Mpaka wakati mwingine, huo ndio umbea wetu, na mnajua kwamba umbea wetu huwa ni wa ukweli, na mkiufuatilia huo unakuwa ukweli na waga una turn out kabisa. Na wengine watu wanasema kwamba bwana yule originalist kweli ni mbea professional, mbea international. Maadui ni wengi, lakini sisi bwana tunafanya kitu tunachokipenda na tunachokienjoy. Please hit the subscribe button, notification bell, share video zetu kama zote, ili tuendelee kukuza channel yetu pamoja. Tunawapenda sana wabunge wetu, tunawapenda sana wapenda umbea. Mpaka wakati mwingine, bye bye.